Watu waliokuwa wanatumia ARV watafanya nini ili wawe salama? Ukitumia taarifa bora zinazotolewa na T.R.Msigwa, una 100% kuwa salama. Nina ushahidi wa kutosha. Ukitembelea YouTube, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana. Namba 1, ukiandika kuishi bila VVU inawezekana, namba 2. Lakini kuna ushahidi wa wazi wa kimazingira kabisa kwa kukutana na watu. Mtu anakwambia T.R.Msigwa, sasa hivi nina mwaka mmoja sijameza dawa na kilo hata moja haijapungua, hajaugua malaria, hajaugua chochote, afya yake imeimarika, anaendelea kuchapa kazi kuimarisha uchumi wake na familia yake na taifa lake. Kilichokuwa kinatusumbua ni uvivu wa fikra, akili tegemezi, au mahaba yetu kupenda kupewa sana kuliko kuwa na maarifa yetu. Kwa hiyo niko tayari wakati wowote, saa yoyote, wanasayansi wowote, wawe wa ndani wawe wa nje, kueleza kwa kina 4A9 inakwenda kufanya nini, kwa muda gani na tija gani katika mwili wa mwanadamu, na hatimaye anaotumia dawa hiyo ameimarika kwa kiwango gani, ataimarika kwa kiwango gani, namna gani kumbukumbu inatoka, namna gani virus wanakuwa hawapo na mtu anabaki kuwa salama. Kwa nini tuliwaza kutoa huu mstari? Mstari huu sio issue yoyote ile. Mstari unamnyima raha mtu kuolewa, unamnyima raha mtu atagundulikana yeye ni positive. Lakini kwa sayansi yenu, ambayo mimi sio muumini wa sayansi hiyo, inasema wazi kabisa kuwa si ugonjwa, ni alama inayoashiria kama mtu huyu aliwahi kupata changamoto fulani. Kama hivyo ndivyo, taifa letu lina haja gani ya kupata mihemko au kuchanganyikiwa au watu kupoteza dira yao kwa sababu tu mfadhili amesimamisha ufadhili wake? Virus wakiwa hawapo, maana yake huwezi kuambukiza, kwa sababu mashine imeshindwa kutambua damu yako ina kiwango cha virusi. Lakini kipimo kinachoonyesha mistari miwili kinaashiria uliwahi kukutana na changamoto fulani, sio kama lipo changamoto hiyo katika mwili wa mwanadamu. Kama hivi ndivyo, tuna haja gani sasa ya kuwa na mihemko juu ya swala la mfadhili kukatisha ufadhili wake au kutaka kukatisha ufadhili wake? Ni wakati wa Watanzania, ni wakati wa Afrika Mashariki, ni wakati SADC kwa ujumla kuvaa mkanda na kujipanga upya. Itatusaidia zaidi kufikia katika lengo tunalokusudia. Najua wagonjwa ni wengi sana, lakini jana nilipiga hesabu chache sana. Twende kwa hesabu.